Ovu.
Sogea sasa. Unajua wewe tumeshashauri.
Kuna kadiri gani? Kuna nini mwenyekiti, mbona hutaki kuzungumza?
Sikia, sikia. Ni hivi. Bila shaka unafahamu kuwa Mzee Njiro alikuwa na mali nyingi.
Akaina kwa mahera, akaina
Sasa ni hivi. Ni kwamba huyu jamaa
huyo kijana.
Anahitaji kurithi zile mali za Mzee Njiro. Kwa hiyo sasa hapo, kama wewe rafiki yangu, sijui utanishaurije ili tuone yule kijana tunamtimuaje yule kijana Choisa. Sasa sijui
Sawa, Choisa.
Ili huyo apate nafasi ya kufanya ya kurithi zile mali. Sasa sijui unatushaurije mfano kama rafiki yangu hapo.
Mwenyekiti, hapo kinachotakiwa ni hela. Kama ana hela kila kitu kinakuwa sawa.
Mtonyo tayari kashatoa miti miwili, kashatoa miti miwili.
Pesa, swala la pesa. Ishi mbona mahera aliwechishindikana?
Hapo si nimekuambia jamaa.
Tichikabaoga.
Sasa hapo tushauriane sasa.
Mimi nina plani.
Yeah.
Si unaniitaga Mr. Plan?
Yeah.
Mwenyekiti, mimi ndo maana huo unaniita Mr. Plan. Siwezi kukosa plani.
Ndio maana.
Hapa kijijini kwetu akionekana mtu anatuma ya wizi, wanakijiji hawezi kukubaliana naye, ni mpaka wamfukuze. Ninachokiona tumute obusuma bw'enkoko, tumuweke tuhuma ya wizi, tumutekeho kwamba yeibe chikoko orebe mba mubinga wajerewe,
Hiyo anaenda. Hiyo anaenda.
Kwamba
Tumwekee tuma ya wizi wa kuku.
tumuweke tuhuma ya wizi wa kuku,
Hiyo imepita.
anasemaje?
Eti yani tumwekee tuma ya wizi.
tumuweke tuhuma ya wizi, halafu tumshikishe kuku. Akiiba kuku yule akaonekana ni mwizi wa kuku, kijijini hawezi kukubaliana naye, ni mpaka bamubinge.
Lazima tu amfukuze. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Cha kufanya mimi nikimbie nyumbani nilete kuku, halafu tuendelee na mchongo wa kumshikisha kuku.
Kamlete huyo kuku. Na mimi ngoja nikawapigia hawa majambazi, jamaa zangu wale tunawaelewa wale wavuta bangi wale.
Ebirinye bishume bikararire. Sawa.
Wafike hapa sasa hivi ndo.
Mwenyekiti wamaranye kamba nze nyirukire chikoko.
Chapu.
Kire ebintu byange noruno bisigaho.
Si unawahi?
Nyeni nyangwa mwenyekiti. Edakika egi nimba nagarukiye.
Sawa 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 sawa. Eti anarudi sasa hivi, sasa hivi anarudi. Halafu ngoja nikawapigia hawa jamaa. Si waje
Sasa ukiwapigia si tutabidi tufanye utaratibu hata.
Subiri inaita. Halo. Uko wapi sasa hivi Side? Yeha. Sasa nisikilize sasa. Yeha. Dakika 5 na kuhitaji kwangu hapa. Yaani si dakika 5 tu. Haya haya. Okay. We njoo kwanza tuta. Okay. Anakuja sasa. Anakuja.
Huyu ni nani?
Basi wale wezi wa humu kijijini tunawaelewa wale vibaka wale. Wauni.
Sawa.
Yaani hii kazi yako tayari. Yaani ndio maana mimi nampendaga yule jamaa aliyetoka. Huyu rafiki namkubali.
Aha. Basi sawa. Nitakushukuru sana ukinisaidia kwa hili.
Nakwambia sasa hivi kazi yako inafanyika. Lakini
Ela ipo.
subiri sasa. Wanafika sasa hivi sina. Sijui mbona na huyu naye
Mwenyekiti, nimekawia mwenyekiti.
Eh? Dakika chapu tu ulikuwa
Ekishakira shaga kitariwo chukenshenye yange jinenaga nopasho yongera mae nenaga yani.
anataga.
Nenaga enkoko niyeji.
Na inafi.
Tujapurani. Yani tunamfukuzisha kabisa kweupe mchana kweupe kijijini anaondoka obushuma tituburera.
Hao wako wapi?
Sawa. Sasa mmewapigia wauni na mmemleta kuku. Kifuatacho ni kipi?
Mwenyekiti, anataka kukimbia.
Swali gani sasa?
Mwenyekiti,
Swali gani sasa eti anauliza?
huyu anachokizungumzia ni Mswahili hajajua cha kufanya. Wale wauni sisi tunawaleta hapa. Wanapofika hapa tunawapa kuku. Huyu kuku waende wamuuzie yule kijana.
Hata kama ni bei ya chini, hata 5,000 tu.
Inora barukumi tunawapa kuku. Wewe unatakiwa kumwandaa yule mtu ambaye anatakiwa kuonekana ameshikiliwa.
Yule kijana yule Choisa.
Yule tayari akibainika anaye kuku, tayari yeye ni mwizi.
Yani ina maana
Twatere nduru, twachitera mabare, twachinyuza.
kwa baada ya kutoka hapa utampiga simu, utampigia yule kijana tukajua yuko wapi sasa.
Si akitoka hapa muterera atya tujua alipo.
Tena kweli, tena.
Mpigie.
Choisa.
Kijana, mambo kama haya yanahitaji ujasiri.
Ujasiri.
Ukikaa rere mama, mali zinaondoka. Zinaondoka. Hiyo.
Nilikuwa niacha anataka kwenda dukani.
Halo brother.
Halo?
Niambie brother.
We Choisa?
Naam.
Uko wapi?
Mimi nipo natoka dukani, kuna kitu nilifuatilia.
Ah, ulikuwa umeenda dukani?
Unaona?
Eti yupo dukani, si ndio?
Yupo dukani.
Hilo dili limetiki hilo.
Hiyo tayari.
Hilo limetiki. Ngoja uone mchezo unaokutoka.
Si hao hapa.
Hivi ni mbiamini.
Hawa nawakubali hao.
Ulikuwa unaongea nao kwenye simu?
Ni vifaa vyangu hivi.
Ukute na wewe unawajua.
Ish.
Hawa wanajulikanaga wanafanya kazi mpaka Nigeria.
Hawa kijijini mwetu hawa ndio shida. Noma, noma.
Unakaona kale kana kufananaga kana kama kana kake kale.
Bana Yanga huyo sasa. Wewe. Oh, ni aje?
Niaje? Fresh.
Hapa mzee. Vipi mzee wangu?
Niebe nimbikira.
Vipi mzee?
Safi.
Upo mzee wangu? Tuambie mzee.
Ni kwamba kuna dili hapa. Na unamuona huyu kuku?
Huyu hapa.
Huyu.
Shukuru.
Aha. Sio kuchinja, sio kuchinja.
Nini mzee?
Ni hivi. Huyu kuku mtamkutana kijana Choisa kule dukani, atakuwa anatoka dukani mpaka sasa hivi tumempigia simu akasema yupo dukani. Mumuuzie kwa bei yoyote ile.
Kwa bei yote.
Chesa lakini mnamjua.
Kwa bei na hela ni ya kwenu.
Mnamjua Chesa lakini
Na hela ni ya kwenu.
Hela ya kwetu.
Yani mmuuzie bei yoyote hata 1000, 2000, hela ni ya kwenu.
yani huyo si ni mwenyekiti?
Kabisa.
Ndio.
Si mnamwamini?
Mnaniamini?
Sana.
Uza na hela ni ya kwenu. Nenda mfanye kazi.
Fanya kazi hiyo.
Haina shida. Tunaenda kufanya hiyo kazi.
Haina shida.
Sisi ndo tunaenda hivyo. Sawa.
Lakini Choisa mwenyewe ndio mumpe hiyo kuku.
Haina shida.
Haina shida mzee.
Kamuuzie hela yoyote tu.
Mwenyekiti, kijiji chetu kimetunikia. Yana bajambazi bona badwara batu. Wakasukire nkaka kazi kamenichanganya.
Rasita. Kana rasita.
Kijana, dili lako hapo yani tayari, tayari.
Nitashukuru sana.
We subiri uone mchezo unaotoka. Tayari.
Ila braza. Kama si
Hivi mwanangu, tunamkumbuka yule Chesa ambaye tupigaga siku ile tunampora mzee. Tunamkumbuka.
Ah, yule ni Choisa yule, mokota makopo makopo yule.
Aha, huyo huyo. Sasa unawaza hii kuku tutampelekeaje mzee wangu?
Ah, umekuwa msara hapo.
Ila sikia. Tufanye njia mbadala ambazo tunaweza tukamgea hata mtu atupelekee huyu kuku. Tumpe hii kuku ampelekee Choisa. Unamjua Choisa?
Mimi namfahamu vizuri.
Kwa babu sasa sikia. Hizi dili kama hizi wakati sometimes zinazingua.
Zinazingua.
Kwa tuchukue mshikaji, sawa? Tumgee hii kuku ampelekee jamaa.
Wasikia. Au tumwite huyu jamaa tumpe mchongo.
Huyo hapa.
Oh, Martin ye.
Oa babu.
Njoo tukupe mchongo.
Njoo babu sasa tuongee babu. Ah, unaona kama huyo jamaa. Pange mambo yote aende sawa.
Sawa.
Huyo hapo. No?
Oh, vipi mwanangu?
Niambie.
Fresh.
Uhakika. Sikia babu. Nataka nikupe dili. Sawa? Ila sikia. Unaona huyu kuku akampeleka kwa Choisa. Choisa si unafahamu? Aha. Sasa tunataka utusaidie kitu kimoja.
Kimoja.
Huyu kuku upeleke kwa Choisa. Sawa? Ina maana huko kunabidi umuuzie Choisa. Sisi huko tuna kuku nyingine hao watatu. Tushamaliza biashara yetu na wewe tukupe hii uunge maisha, au sio bwana?
Hivyo hivyo.
Choisa yupo anatoka dukani sasa hivi. Sawa? Anapitia hii njia hii unayoelekea. Wewe ukimkutana, pige bei yote uuze, uunge maisha. Sawa baba?
Au sio baba?
Haina neno.
Huyu hapa.
Yaani wewe upitie kwa hii barabara hii.
Utakutana naye anatoka dukani.
Hamna neno mwanangu.
Haya babu.
Sasa mwanangu, huyu kwa anahitaji.
Niambie. Anahitaji? Mbona kadogo dogo?
Amna wewe, huyu kuku mnene hivi wewe.
Kana bei gani hapa?
Nitoe 15.
Hapo parefu mwanangu.
Mwanangu, sina mwana.
Sema nini? Sende mbali. Sende mbali tufanye 8,000.
Umenipiga sana.
Ah, mali yenyewe si unaona mwanangu.
Sasa hakuna neno. Niongezee mbili tu.
Ndio tena.
Nipe tena.
Haya, nishikie. Umeshaanza kutaga?
Eh, tayari. Mama yote.
Kuna nini?
Ah.
Alipigwa kweli.
Kura 300 na ngapi?
300
Lakini mimi sikuwafiki pale. Ujue. Pale sikuwafiki, sema ndo.
Nilivunga.
Lakini mimi ninavyoona uchaguzi huu uko vizuri.
Uko sawa.
Yaani kura za maoni 300 na ngapi zote amelipa. Ah, haya mambo iko vizuri.
Sawa.
Baro. Ekyo kiyokoko yange yokuga.
Huyu ni mwizi.
Kijana, kijana.
Simama.
Baro.
Wewe.
Wewe kijana. Samahani kidogo. Samahani. Mwenyekiti ni yekoko yange deva de.
Huyu hapa ni mwizi.
Kijana change echi.
Kijana ni mwizi.
Wewe kijana wewe unakuwa.
Subiri.
Unakuwa.
Mwizi huyu.
Mwizi.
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 Tumpeleke kwa.
Wewe ni mwizi.
Mwenyekiti. Mchite.
Mwekeni chini. Mwekeni chini. Mwekeni chini na kwake. Tulia.
Mwenyekiti.
Tulia.
Simu.
Nimenunua.
Waacha zako. Wanaweza kununua kuku.
Wewe kwa watu.
Tulia.
Kijana. Wewe ni mwizi.
Unaibaje kuku?